Kwa majina naitwa Priscilla Ayoti, mimi ni mkaaji wa Nakuru Flamingo Ward. Tumekasirika sana, vijana wetu juzi wamekuwa waizi wengi sana, wakaingia confirm. Saizi wametoka confirm kwa sababu ya kuuliwa na kushikwa ovyo ovyo. Wamejituma huko kwenda kuvua samaki. Tunakasirika sana tukiona vijana wetu wanauliwa, wanapigwa huko ovyo ovyo. Na Susan Kihika alituahidi vijana wetu watakuwa wanavuna samaki, mbona kwa sasa wanauliwa huko wenyewe, wanashikwa vijana wenyewe mapolisi wenyewe wenye kuwa watoto wanachukua samaki wanakuja wanauza. Mbona wanakuja wanatuuzia samaki ambayo wameshika na vijana huko, na mbona wanawaua? Kama mnashika basi mumpeleke polisi. Sio vizuri kuwa kijana mdogo hivyo na ameoa juzi, sio vizuri hata kidogo. Na wakiiba huku mnashinda mmetuhangaisha. Wakiiba confirm na kuna mtu mwenye amenyonga. Ni shida. Sasa hii wameamua kujituma waende wavune samaki. Mbona mnawaua? Wameiba samaki na mtu nani muhimu? Hapana kwenda hivyo. Gavana wetu Susan Kihika, wacha kunyamaza. Ulisema samaki, ulisema utashughulikia vijana, utakuwa unavuna samaki. Sasa hizi ndio hao wanauliwa. Mbona umenyamaza Susan Kihika? Mbona Susan Kihika umenyamaza huko penye huko? Hapana. Gikaria kwa nini haonekani ground? Muna ndo anaonekana ground. Gikaria, mbona unanyamaza vijana wakiuliwa? Mbona unanyamaza vijana wakiuliwa huko gemu? Ukisikia tu ni confirm mbio unaenda kuwatoa. Ukisikia ni confirm mbio unaenda kuwatoa. Saa hizi samaki mbona umenyamaza? Ndio kijana ameenda kujitafutia. Hakuna mtu mwenye amemuibia. Hapana. Vijana walipata patanisho wakapendana wakaacha kuuana. Saa hizi wameamua kujituma waende wakavune samaki. Mbona wanakufa? Mbona wanauliwa? Sio vizuri. Gikaria, tuambie kwa nini kijana anauliwa huko ndani? Kwa nini? Na mnaficha maiti siku tatu. Mbona mnaficha maiti siku tatu leo siku ya nne na mnakuja kutuonyesha? Hivyo sio vizuri, mnamtupatia maiti yetu tukazike. Mtoto ni wa huku East, mtoto si wa West. Arama anasimama na watu wake. Wewe uko wapi? Wewe uko wapi ATM? Arama anasimama mpaka na wauaji huko kotini. Wewe samaki tu hapo watoto wetu wanauliwa. Uko wapi? TM uko wapi? Uko wapi TM? TM una tabia mbaya sana. TM una tabia mbaya. Una tabia. TM tunakuambia watoto wetu wamezoea kuuliwa. Tukinyamaza, hii hatunyamazi. Tunaua, tunaongea. Hii tunaongea.
Huyo kijana alikuwa mzuri. Hawa mapolisi wamezoea kushikaga watoto, kukula kudhulumu watoto. Tunataka mtoto wetu. Tunataka mtoto wetu, atakiwa maiti tutazika kuliko tukose mtoto wetu.
Isitoshe amefanya kosa gani?
Tunaomba tu tuletewe mtoto wetu, na tunataka tujue ni kosa gani. Kwa ni hizo samaki tutaweza kulipa. Hatuna shida. Waache kusema hapatikani, anapatikana.
Ni kosa gani huyo mtoto amefanya?
Tunataka mtoto wetu.
Ni kijana mwenye ashiki kitu ya mtu na hana hatia na mtu.
Acha mimi niongee.
Huyu ni kijana hana hatia na mtu na hana makosa na mtu.
Haya. Thank you very much.
Ni Kenya tunataka ni mtoto.
First of all, Kenya, the future of Kenya ina depend na sisi mayouth. Na sisi mayouth hatuna kazi, hatuna nini. Tunaenda kutafuta samaki huku, wanatuchapa.
Hawaidhi mtu.
Wamesema hii samaki iko na sumu, hii maji iko na sumu inaweza tuua.
Na haiwezi kuua na imetuleta.
Ngoja, hawa wanyama wa Lake Nakuru, hawa wanyama wa Lake Nakuru wamekaa hapa miaka ngapi? Wanakunywaga hii maji.
Watoto
Mmewahi wakikufa? Hawajakufa. Right now mayouth tuko wengi, hakuna kazi.
wetu.
Tumejicreatia employment hapa. Walishika Brian wakamtoa mpaka hapa nje, wakamchapa, wakamvuruta, wakamrudisha ndani. Alafu jana wanatuambia tuende tumtafute. Tuende tumtafute wapi?
Tumtafute wapi? Alafu ametuambia
Utashikaje mtu alafu watuambie tuende tumtafute? Yes, justice for Brayo. Kama wamemuua walete, tuende tumzike.
hivi,
Waache mambo mingi, wamezoea kutupa watu huku hivi ndani.
tunataka mtoto juu wa kwanza.
This one goes to Uhuru Ruto, our president. Tulikuchagua, saizi sikia kilio ya mayouth. Tafadhali kuja Nakuru solve hii issue.
Tunanyanyasiwa watoto.
Asante sana.
Tunaenda.
Kuua watu.
Tumenyanyaswa sana hii Nakuru. Vijana wetu wanakufa usiku na mchana wakienda kujitafutia riziki ni mbaya, wananyanyaswa, wanatulia, na si mtoto wa kwanza. Hii gemu imetulia watoto wengi sana. Yenye tunataka haki ya Brian na tunataka Brian. Tumechoka kama wazazi, tutalelea watoto wapi? Huyu mtoto ya samaki ndio imemlea na hajawahi kufa. Ni sumu gani yenye sasa wanasema wako naye? Tunataka Brian. Mimi ni auntie ya Brian.
Oh, mimi ni mkaaji wa Kivumbini Ward. Tuko hapa Manyani.
Kijana wetu alipigwa from Saturday saa 8 mpaka saizi hajaweza kupatikana. Sasa sisi tunaomba kama wazazi waweze kutupatia Brian, hata kama amevunjika mguu ama wamempeleka wapi, waweze kututolea huyo mtoto. Juu ni mtoto alikuwa anajitafutia. Tena tukiangalia kama wananchi, tujakataa hizo ni samaki. Samaki inagua samaki mingi. Huu ni mtoto. Ubebe mimba miezi 9, urudi ulewe mtoto na venye maisha imekuwa ngumu. Tafadhali tusaidieni tuweze kupata Brian.
Tuache uwizi, tuondoke crime, tuingie kuvua, watukataze. Wakitushika napigwa bonde ya 400,000 na bado tunagongwa, tunapelekwa station.
Wanatupiga kutuua. Wamepiga brother yetu juzi saa 4. Mpaka saa hii tujapata brother yetu.
Wanapiga mtu 24 hours. 24 hours.
20, wakatuambia 28 hours, 48 hours atakuwa amefloat juu ya maji. Kama amemuua watupe maiti tuende nayo. Hiyo ndio tunataka. Tunataka maiti yetu kama ameua. Na kama hajamuua watupatie ndugu yetu. Hiyo tu.
Tuende tuzike yeye peke yake, wamezoea siku zote.
Wanatupiga vibaya, wanatupiga vibaya daily. Wamezoea, wamezoea.
Wanatuumiza.
Na si wa kwanza. Watupeo kijana, watupeo kijana. Sasa unapiga risasi.
Watupatie kijana tuende. Sisi ni juzi.
Juzi. Juzi. Watupeo kijana. Wanampiga hiyo design na si wa kwanza kumpiga hivyo. Wanamalizia wanataka kutua wote.
Tuwa wote.
Wamezoea. Wamepiga risasi sahi.
Tunataka Brayo.
Sasa wamepiga risasi.
Brayo, Brayo, Brayo.
Wanataka kutua wote. Watu basi, watupee Brayo.
Mnatupea. Tuue, tumekuja mtuue.
Watupee Brayo.
Kama ni kutua mnatuua.
Watuue hivyo.
Tueni sisi wote.
Watuue. Sasa wamepiga.
Mnaua ndugu yetu. Ndugu yetu wewe mnamuua.
Watuue. Wanauaje ndugu yetu?
Najenda kushika buffalo, najenda kushika buffalo.
Watuue wote.